Amen. Mungu ni mwaminifu kila wakati na kila wakati Mungu ni mwaminifu. Hata sasa tunauona wema wake, ametusaidia. Mimi na wewe tuko wazima kabisa na tumepata kibali cha kipekee kuungana hapa madhabahuni. Lengo letu linabaki lile lile, kuhakikisha tunatengeneza, lakini zaidi sana tunaimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Wakati mzuri kabisa ambapo Roho wa Bwana ameachilia neema ya kipekee kwa ajili ya mafundisho ambayo tunakwenda kuyaachilia kwa dakika hizi kadhaa, na nina uhakika kabisa unakwenda kupata msaada, unakwenda kupata msaada. Kuna idadi kubwa sana ya watu sometimes wamekuwa wakidharau na kuchukulia kawaida maombi wanayoyaomba. Wakati mwingine kiwango cha kutokupokea kile ambacho unakitaka kutoka kwa Mungu haimaanishi maombi yako ni mabaya. Sometimes unashindwa kuona kwa wakati kile ambacho umekiomba, labda unaomba kuhusu jambo fulani kwenye maisha yako na ni kama haujaona matokeo kwa wakati fulani ambao umejipangia wewe. Usije ukadharau maombi yako, usije ukadharau maombi yako. Nimeandika na nilikutumia hii taarifa nikakwambia, light ungejua nguvu ambayo inapatikana katika maombi, light ungejua maombi yako vile ambavyo yanafanya kazi unapoomba, usingechukulia kawaida maombi yako na usingedharau maombi yako. Kwa nini? Kwa sababu iko nguvu kubwa sana ambayo huwa inaachiliwa pale ambapo unapaza sauti katika maombi, pale ambapo unamuita Bwana katika maombi, pale ambapo unatenga muda na kuingia katika maombi, pale ambapo unapiga magoti katika maombi, pale ambapo unamtafuta Bwana katika maombi. Ipo nguvu ambayo huwa inaachiliwa na inaenda kufanya kazi kwenye maisha yako. Kwa hiyo kwa bahati mbaya sana, idadi kubwa sana ya watu wamekuwa wakidharau na wanachukulia kawaida, na Roho Mtakatifu amenisaidia kulielewa hili na natamani ulielewe likusaidie. Amenipa huu ujumbe kwa ajili yako. Umekuwa ukichukulia kawaida kwa sababu kuna vipimo vyako ambavyo umejiwekea mwenyewe. Yaani umejiwekea kwamba nitaomba hiki, nitaomba juu ya ndoa yangu iwe salama, halafu ndani ya hizi siku tatu siku nne inabidi kila kitu kiwe sawa. Nitaomba juu ya mimi kupata kazi, halafu ngoja niingie kwa apply ndani ya hii wiki nitoboe. Nitaomba juu ya kitu fulani nipone huu ugonjwa, halafu ngoja nipambane hizi siku mbili tatu hizi nikae sawa. Nitaomba. Yani kuna vipimo ambavyo umejiwekea wewe na unasahau kwamba Mungu pia ana vipimo vyake. Mungu pia ana ratiba yake kwa ajili ya kukusaidia. Neno la Mungu liko wazi. Naomba nikusomee kitabu cha Wakorintho wa pili, na jaribu kwenda haraka ili uweze kupata ujumbe sahihi kwa wakati sahihi, na wala tusipoteze muda hapa mtandaoni. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 2, lakini naomba nianze mstari wa kwanza, kuna kitu utanielewa. Neno la Mungu linasema hivi: sisi ni watendakazi pamoja na Mungu. Unaelewa? Anasema sisi ni watendakazi pamoja na Mungu, hivyo tunawasihi neema mlioipokea kutoka kwa Mungu iwe na manufaa kwenu. Twende kwenye mstari wa pili. Neno la Mungu linasema, Mungu anasema, anayezungumza ni Mungu. Mungu anasema, nilikusikia kwa wakati sahihi na nikakusaidia siku ya wokovu. Nilikusikia kwa wakati sahihi na nikakusaidia siku ya wokovu. Manake kuna wakati sahihi na kuna majira sahihi ya Mungu kukusaidia na kukusikia. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza. So wakati mwingine usipoteze nguvu zako kuanza kulalamika na kulaumu kwa nini vitu vyako labda vinachelewa kujibiwa, mambo yako ni kama yanachelewa kupata majibu kutoka kwa Mungu. Wakati mwingine umejiombea lakini umejiwekea target. Kati ya vitu ambavyo unafeli kwenye maombi yako ni unajiwekea target mwenyewe. Unajua sisi jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Sisi tunafanya, Biblia kitabu cha Mithali kinatuambia hivyo. Manake sisi tunaomba lakini mtendaji ni Mungu mwenyewe. Sasa unapojiwekea target mwenyewe ndo hapo ambapo unakuja kupoteza imani kwa Mungu na unaanza kuona kama Mungu amekutenga, Mungu amekusahau, Mungu anawasaidia tu wengine. No, wakati mwingine kitu ambacho unakiomba, sasa naomba nizungumze nawe vizuri. Sometimes kitu ambacho unakiomba huwa kinahitaji uwekezaji mkubwa sana wa maombi. Wakati mwingine wewe unajipa tu siku tatu kwamba huo umepata majibu kutoka kwa Mungu, lakini kumbe kitu unachokiomba kinahitaji uwekezaji mkubwa. So na ndio maana neno la Mungu linasisitiza kwenye maeneo mengi sana, anasema pray without cease, ombeni bila kukoma, ombeni mara kwa mara, ombeni wakati wote. Manake maisha yetu na lifestyle yetu iwe na maombi, yani tuwe ni watu wa maombi mara kwa mara, tunaomba mara kwa mara. Maombi ndo yawe msingi na yawe maisha yetu, yawe chakula chetu. Sasa unavyoomba alafu unaacha, jaribu linakuja tena, linakuja kwa ukubwa zaidi, unaingia tena kwenye maombi alafu unaacha tena. Huu utaratibu ndo unakutengenezea tatizo linazidi kuota mizizi kwenye maisha yako, na ndio maana unakuja kurudi madhabahuni na unaanza kulalamika, mimi ni kama Mungu amenisahau, mimi ni kama Mungu amenitenga. No, kitu ambacho nakiomba sometimes inabidi uelewe kwamba kinahitaji uwekezaji mkubwa sana wa maombi, na ndio maana nakusisitiza mara zote, wekeza kwenye maombi, wekeza kwenye maombi. Zaidi ya unavyolizungumzia tatizo lako, basi badilisha hayo mazungumzo, anza kuliombea tatizo lako.
Bwana Yesu asifiwe. Maana watu wengi wamekuwa ni watu wanaopiga story sana kwa watu wengi kuhusiana na tatizo lao. Unaweza ukasema anazungumza vitu vingi sana, anaongea kuhusiana na ndoa yake inavyopitia shida, atazungumza kwa rafiki yake huyu, ataenda kwa rafiki yake huyu, watapiga video call, atazungumza kuhusu, ataenda saluni, atazungumza. Yaani umekuwa ukizungumza sana kuhusiana na tatizo la ndoa yako, lakini time ya kuingia kwenye maombi kuombea ndoa yako hauna. Una muda tu wa kuzungumzia tatizo lako, but you don't pray. Unavyozidi kulizungumzia ndo unazidi kulikuza, unazidi kulipa ugiant ndani yako, na mwisho wa siku hata tunapokuja kuanza kupambana kulitoa, inakuwa inahitaji nguvu kubwa sana, inahitaji nguvu kubwa sana. Na uende ukafanikiwa au hata usifanikiwe wakati mwingine. Sasa kwa nini uendelee kulilea tatizo lako na wakati maamuzi na uwezo wa kulitoa unao? Tumeambiwa kwenye neno lake ya kwamba tumepewa mamlaka, chochote ambacho tutakifunga duniani na mbinguni kinafungwa. Maanake haya mamlaka watu wengi sana tunayo, lakini hatuyafanyii kazi. Yaani una mamlaka ya kufunga na kuharibu kitu fulani, lakini you don't take action. You don't take action. Acha kulalamika mtu wa Mungu. Acha kujisikia Mungu amekusahau. Acha kujisikia Mungu amekutenga. Acha kujisikia Mungu anawakumbuka tu wengine wewe amekuacha. Acha kujisikia Mungu anawaponya wengine wewe amekuacha. No, sometimes kitu unachokiombea kinahitaji uwekezaji mkubwa wa maombi. Na ndio maana nakwambia amka usiku omba, asubuhi omba, mchana unapata muda omba. Omba ukiwa unatembea, sio lazima upayuke upige kelele. Omba hata kimoyomoyo, mwambie asante Mungu, Mungu kumbuka shida hii niko nayo, Mungu kumbuka hili tatizo niko nalo. Omba, omba hata taratibu, kimya kimya, omba huku unaendelea na shughuli zako. Omba mara zote unakuwa unauleta na unauita uwepo wa Mungu, unakuwa unafanya kazi katika kuhakikisha jambo lako na tatizo lako linaondoka step by step, step by step. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akusaidie uweze kulielewa hili. Usidharau nguvu ya maombi na usidharau dakika ambazo unazitumia kwenye maombi. Maanake the more you pray, ndo zaidi tatizo lako linazidi kuondoka taratibu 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 linaondoka. Vile ambavyo unawekeza katika maombi, vile ambavyo unaomba, ndo vile ambavyo unazidi kulipa nafasi ya kuondoka tatizo lako. Lakini unapoacha kuomba, maanake unalirudisha tatizo lako kwenye nafasi yake. Unaacha kuomba, tatizo lako linazidi kuwa kubwa, tatizo lako linazidi kuongezeka. Mungu akusaidie uweze kulielewa hili. Endelea kubaki madhabahuni. Mafundisho mengi zaidi ya kukusaidia namna ya kuomba, namna ya kumtafuta Mungu kwa njia ya maombi, namna ya kumngoja Bwana, tunaendelea nayo madhabahuni. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri. Zidisha maombi, mtu wa Mungu, zidisha maombi. Tatizo na jambo lilonalo linahitaji uwekezaji mkubwa wa maombi. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Huu ni kama uwekezaji tu wa vitu vingine. Unahitaji kitu kikubwa sana. Kuna watu wanahitaji biashara kubwa sana. Kuna watu wanahitaji kupata position kubwa sana kazini. Kuna watu wanahitaji kuwa na ndoa nzuri sana ambayo ni ya mfano wa kuigwa. Ni kitu kikubwa, ni kitu kizuri, kinahitaji uwekezaji mkubwa. Ni kama tu uwekezaji katika mambo ya kibiashara ya kawaida. Unahitaji business kubwa, unahitaji, manake unatakiwa kuwa na skills ya kutosha, unatakiwa kuwa na fedha ya kutosha, unatakiwa kuwa na connection ya kutosha. Yaani ni vitu ambavyo vipo kabisa hata kiuhalisia. Sasa huwezi ukawa unatumia hiyo energy kwenye mambo ya kimwili, lakini linapokuja swala la kiroho kwenye uwekezaji wa maombi yako, unakuwa tu unachukulia vitu shallow. Unaomba ukijisikia, unaomba ukiwa na muda, muda mwingi unasema hauna, uko busy na kazi zako, uko busy na mambo yako mengine, halafu you expect God to intervene. Unategemea Mungu aingilie kati mambo yako, Mungu aingilie kati maisha yako. It is impossible. Tuache kujidanganya. It is impossible. Utajikuta unaendelea kulia tatizo lako hilo hilo, miaka inaenda miaka inarudi, huu mwaka unakata, unaingia mwaka mpya 2024 unaingia na tatizo lako, utaendelea nalo mwezi wa 6, mwezi wa 9, tunaingia mwaka mwingine tena, unabaki na hilo tatizo kwa sababu hujachukua hatua thabiti. Hujachukua hatua thabiti. Ombea tatizo lako mpaka litoke. Omba tatizo lako mpaka litoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Wekeza maombi. Maanake wakati mwingine tatizo lako sio la muda mfupi, la maombi tu ya muda mfupi. Wakati mwingine kuna vitu ni lazima uombe kwa kufunga, hata Biblia imetuambia. Wakati mwingine ni lazima uombe na uachilie sadaka, hata Biblia imetuambia. Wakati mwingine lazima uamke usiku na kuomba, hata Biblia imetuambia. Wakati mwingine unaambiwa uombe hata zaidi ya lisali moja. Yesu alizungumza na wanafunzi wake, akamwambia imeshindikana hata kuomba hata zaidi ya lisali moja, hata lisali moja basi imeshindikana. Anawaambia ombeni msije mkaingia majaribuni. Maanake unapoomba unajitengenezea mazingira ya kutokuingia katika majaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tatizo ulilonalo mpaka sasa bado halijatoka kwa sababu linahitaji uwekezaji mkubwa wa maombi, na mtu wa kuomba ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa kuomba ni wewe. Mimi niko madhabahuni, nishirikishe, tunasaidiana, tuko pamoja, nitakushika mkono, utanishirikisha jambo lako, nitaomba, lakini usiache kuomba, usiache kuomba, usiache kuomba. Mungu ananisikiliza mimi wakati wote, ni sawa, lakini Mungu anafurahi pia anapokusikiliza na wewe. Mungu anafurahi pia anaposikia sauti yako na muita. Mungu anafurahi pia anaposikia sauti yako na paza kwa ajili ya kumuomba. Unanielewa ninachokizungumza, mtu wa Mungu? Endelea kubaki madhabahuni, sisi ni familia. Mungu akubariki sana. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia, na mimi ni Pastor Innocent Mashauri. Tukutane kwenye sehemu inayofuata. Shalom.
Baba